Kabuli moja, nipo na ndugu yangu hapa Mandala, shabiki wa Simba kindakindaki. Nimemfuata atoe ya moyoni kuhusu timu yake jana ikipoteza mchezo dhidi ya Azam FC bao 2-0. Bado uwanja umekuwa ni mgumu, Benjamin Mkapa unawapalia kooni wazee hawapatoki mtu, imekuwa ngumu. Mandala, mambo vipi ndugu?
Ambia ndugu yangu.
Wema kabisa.
Ah, kwema kwema.
Kwa kweli kufungwa kunauma.
Ah, we acha. Japo mpira mchezo wa makosa. Japo inawezekana tukafungwa mechi kwa mchezo wa makosa.
Ndio.
Lakini kwa Simba tulipofikia sasa hivi, viongozi watarajie lawama muda wowote.
Viongozi
Watarajie lawama. Yaani kweli mpira ni mchezo wa makosa. Kweli kufungwa dakika 90 wachezaji wanakosa magoli.
Ndio.
Lakini kwa tulipofikia Simba sisi viongozi wasije wakashangaa shabiki akiwa anawalaumu viongozi.
Unafikiri kwa nini mnataka kuwalaumu viongozi? Mnawalaumu sehemu gani?
Kutokana na kauli zao kwanza. Ukimsikiliza unapomwongelea Magori nadhani unajua Magori ni mwenyekiti.
Ndio.
Si unajua cheo chake Magori?
Namjua.
Magori kuna kauli kaiongea ambayo sisi mashabiki tunaishi nayo.
Ndio.
Kwamba ndani ya uongozi wa Simba kuna baadhi ya viongozi timu ikifungwa wanafanya nini? Wanafurahi. Na wala Magori ya kumnongoneza mtu, wala Magori ya kuongea chumbani. Magori kaongea hadharani kwenye media. Kila mtu kasikia, kila mwana Simba kasikia.
Ndio.
Na imerekodiwa ile clip ikawa inasambaza mitandaoni, kila mtu anaisikiliza. Ile akili kila mwana Simba kaishikilia kichwani.
Ndio.
Kwa hiyo tukifungwa tu tunakumbuka kauli ya Magori kwamba timu ikifungwa kuna viongozi wanafanya nini? Wanafurahi.
Ndio.
Tunafananisha matukio. Kama kiongozi anafurahi timu ikifungwa, anashindwa kumseti Mpanzu kufika kwenye goli paisha. Anashindwa.
Mpanzu ukifika kwenye goli.
Sasa sisi tumeambiwa kiongozi, timu ikifungwa kiongozi anafurahi, furaha kiongozi timu ifungwe.
Kwa hiyo Mpanzu jana alipangwa.
Kama Mchome Saravaje za Simba. Ikifungwa Simba si anafurahi. Sasa tunachomaanisha Magori ndani ya Simba hapo design hiyo. Sasa wewe ni kiongozi, halafu timu ikifungwa unafurahi, unashindwa kuwaseti wachezaji.
Ndio. Akifika kwenye goli.
Kwa kauli za nani? Kwa kauli za viongozi, yani kwa kauli za viongozi wetu.
Viongozi wa Simba.
Kwa kauli za viongozi wa Simba. Kiongozi anasema kwamba timu ikifungwa kiongozi anafurahi.
Ndio.
Ni Mchome aliyochangamka, yani kiongozi ni Mchome aliyochangamka.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa kama Mchome kiongozi anafanana na Mchome, kwa sisi tusemeje? Sisi imetuuma.
Ndio.
Narudia.
Ndio.
Sisi imetuuma. Na sisi hapa, sisi ambao tuna kigrupu chetu tunajiita influencer, sisi.
Ndio. Ndio.
Narudia, sisi tuna kigrupu chetu kinaitwa influencer, sisi.
Influencer wa Simba.
Lakini hawa influencer tumegawanyika. Wapo influencer ambao wanawekewa gamba na viongozi, wapo. Wapo, nisikilize.
Ndio.
Wapo hata mwenyewe labda na wahoji. Makosa sasa hivi hamna mwana Simba sio jua shida ya Simba ni viongozi, hakuna. Hakuna shabiki wa Simba.
Sio wachezaji.
Hakuna shabiki wa Simba sio jua kama shida ya Simba ni nini. Ni viongozi. Hawa wanaotumika na viongozi wanataka waaminishe jamii kwamba shida ni wachezaji.
Ndio.
Kweli shida wachezaji. Kweli narudia na waunga mkono. Kweli shida nini? Wachezaji.
Wenyewe wanashindwa kutumia nafasi.
Je, hawa wachezaji sisi ndo tumewaleta?
Tulia, tulia. Timu haina future. Haina future ile. Mimi
Haya.
Inaendaenda.
nimeongea neno moja Mandala. Timu haina future.
Haya.
Ushakuona kuku amekatwa kichwa anapotembea.
Mbona unamaanisha ndo Simba iko hivyo?
Ndio Simba sasa hivi imekatwa kingi. Blaza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuwapa kesi mashabiki,
Ndio.
kuwapa mashtaka, kuwazuia wasiongee kwenye media bado haifichi udhaifu wako.
Ndio.
Kama ni kiongozi wa mpira, weka mambo hadharani. Mpira mchezo wa hadharani, sio wa chumbani. Unaona Mandala anaongea atoka jasho. Huyu Mandala huyu, nyewe mwacheni few moment later.
Kwa shida ni sio wachezaji, ni viongozi.
Timu haina future.
Timu.
Unapotaja timu ni muunganiko wa viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki.
Ndio.
Hawa hawajui wanataka nini, hawajui timu iko kwenye wakati gani, wafanye kitu gani kuikomboa timu.
Okay.
In short, timu haina future.
Timu haina future, umemsikia Mandala?
Ah, bana ndio wote hao, ndio hao wote hao. Yaani hao ndio hao hao. Umeelewa?
Anakuambia timu haina malengo na maana.
Ah, hao ndio hao hao, kila mtu ndio Mchome hao. Sikiliza.
Ndio.
Hawa my friends wanawawekea gamba viongozi ambao wanafanya vitu sisi hatuvielewi. Umeelewa vizuri? Mtu anakuja anakwambia kwamba shida ni wachezaji. Kweli shida wachezaji. Swali la msingi, hawa wachezaji sisi tumewapigia kula. Sisi tumewapigia kula wachezaji kuja Simba. Wameletwa na nani? Na viongozi. Kwa nini tusilaumu viongozi? Kwa nini wanaleta wachezaji wabovu? Kwa nini asichukue maamuzi magumu? Wenzetu Yanga wanaacha wachezaji wazuri. Kwa nini anawaacha? Kwa sababu wachezaji wanafelisha timu. Yanga amemwacha Juma Shabani hapa. Yanga ameacha wachezaji wakubwa hapa. Kwa nini?
Yaani kibanga.
Kwa sababu wanafelisha nini? Timu.
Ndio.
Kama shida wachezaji, wao ndio wamewaleta viongozi. Simba ni klabu ina thamani kubwa, mwekezaji kaka bilioni 38, bilioni 6 kwa mwaka.
Ndio.
Kuna Mosi kaka bilioni ngapi? Haya, kuna nani huyo sijui kaka bilioni 20, sijui beti nini, sijui umeelewa vizuri. Kwa nini timu isicheze vizuri?
Hilo ndo swali la msingi.
Tumlaumu nani sisi? Mimi naomba ombi, hili ni ombi kwa uongozi wa Simba.
Ndio.
Tunajua timu ikifanya vibaya, chambo yenu Ahmed Ally, kwa sababu sisi tunamkubali aje atulizishe.
Ndio.
Kwa hili ndugu yangu Ahmed Ally, hebu pumzika, kaa kidogo kimya. Sisi Ahmed Ally tunakujua huna baya, hauna shida yoyote. Ahmed Ally pumzika. Tunataka mwenyekiti wa Simba haje atueleze shida ya Simba ni nini. Atuambie sisi wanachama na mashabiki shida ya Simba yetu ni nini, kwa sababu hata nchi iko na shida, rais wa nchi ndio anakuja kuelezea wananchi, si ndio?
Na mastreka watatu mbele pale.
Wewe kiongozi uje utuambie, au sio?
Kwa nini mpira uwekwi wavuni?
Uje utueleze jamani, wana mashabiki na wanachama wa Simba, tulipofikia hapa na hapa, Simba yetu tunapitia magumu haya na haya, shida hii na hii na hii na hii. Tueleze, tutapata faraja moyoni mwetu.
Ndio.
Tujue shida klabu yetu ni nini. Sisi tunachokijua kwamba klabu yetu ina shida, uongozi hauelewani. Mje mtuambie shida ni nini.
Kwa Mkapa imekuwa moja kati ya historia nzuri mmeweka miaka ya nyuma, lakini sasa hivi huu unaenda mchezo wa tano kama sio wa sita, ampati matokeo mazuri ndani ya Benjamin Mkapa. Unafikiri nini kinachagiza hasa kwa kukosa matokeo katika uwanja ambao mnauamini zaidi, na siku zote wanajua uwanja anakuwaga Simba mkali kweli kweli?
Timu haina confidence, umeelewa vizuri. Timu inapoingia muda wa kupoteza, yani inapokuwa inapoteza mara kwa mara, timu inapoteza confidence, inapoteza uimara. Hii yote sisi tunapitia kupoteza mara kwa mara, umeelewa vizuri. Shida. Mje mtuambie, sisi tunataka tujue shida klabu yetu sisi ni nini. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sisi tunaumia, mimi binafsi umeona hii jezi nimenunua juzi.
Ndio.
Msisababishe jamani, wanachama na mashabiki wa Simba. Kama inawezekana tusome dua tu tusome.
Ndio.
Kwenye timu yetu tusome dua.
Inawezekana mmelogwa au dua nini
Tuseme dua. Kama kuna mtu anahusika kuhujumu timu, kama kuna mtu, yani kama albadili vile isomwe.
sasa?
Yani kama isomwe albadili au itima, isomwe kama itima vile.
Ndio.
Kama mtu anahusika kuhujumu timu, albadili mkute.
Ipigwe kunuti.
Ipigwe kunuti, ipigwe itima, ipigwe albadili. Kama mtu anahusika, narudia, kama kuna mtu anahusika kuhujumu timu, kikimkuta kitu ndo tunajua kama mwizi vile akiiba, alafu kaiba nani, watu wanakusoma albadili, ukionekana una shida ndo wewe.
Ndio. Ndio.
Tujue nani kirusi kwenye timu yetu. Najua Simba ina mashehe na maustazi. Waungane maustazi wote wa Simba wote mashehe, waungane wote. Lisome dua la nchi nzima, itima nchi nzima, itima. Isipigwe dua nchi nzima. Kiongozi mtu yoyote mwenye hujuma na Simba ilimkute. Atoto wa kitenesi ndio huyo huyo.
Atotoka kitene.
Kitenesi ndio huyo huyo. Hana watoto wa kitenesi ndio huyo huyo mchai wetu. Yaani huyo huyo. Yaani ikishasoma itima alubadili, atoto wa kitenesi ndio mchawi wa Simba yetu.
Okay. Kwa hiyo unaona hiyo ndo solution ya kufanya.
Solution yeye sasa tufanyeje? Tokeni hamtaki, mnang'ang'ania. Tokeni hamtaki, mnaharibu timu yetu hamtaki. Shida ndio hii, sikiliza. Kuna kodi nataka nikupe. Kodi rahisi sana. Kuna kodi nataka nikupe rahisi sana. Kuna kundi ndani ya Simba.
Kuna kundi.
Kuna kundi ndani ya Simba, hilo kundi Mo analiamini sana.
Ndio.
Hilo kundi Mo anafanya nini?
Analiamini.
Analiamini sana. Ukiangalia msimu uliopita Simba ilihitajika ifanyie tu maboresho sehemu ndogo. Lakini kwa nini wamefukuza wachezaji wengi? Wanaposajili wachezaji wanapata nini?
Kuna vitu anavipanda. Ndio maana Simba kila msimu anataka wasajili wachezaji wapya.
Pata udalali ile la udalali.
Mambo hayo ndo anataka kila siku asajili wachezaji wapya apate mizigo.
Okay.
Hiyo ndo kazi yao. Yeah.
Ndio, kwa unasemaje kwa kumalizia baada ya mchezo wa jana mgumu, Azam wamewazilishia makosa yenu. Beki ya ulinzi, beki ya kule nyuma imekuwa wazi kabisa. Watu wanachagua mtu wa kumpa kushinda.
Wajue tu wana Simba, kila mwana Simba sasa hivi anajua shida ya Simba ni nini. Hakuna cha kuficha. Kila mwana Simba mwenye akili zake, lakini mimi naongea na Simba wenye akili zao. Kila mwana Simba mwenye akili zake timamu anajua shida ya Simba ni nini. Inajulikana. Yeah.
Hivyo tu.
Hivyo.
Shukrani sana bwana.
Shukrani. Wewe mchome.